Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana, ubinadamu kazi. Yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa single daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami, mami, mami.
This video is proudly sponsored by Tropical_254, currently the leading fashion line here in Kenya. We are located at Star Mall G10 alongside Tom Mboya Street. For all orders, you can follow us on Instagram, tropical_254, or WhatsApp us on the number down below to make sure you look nice and amazing.
Niko timamu mama. Najijua, najifikiria kabisa maana.
Kabisa. Ukiniangalia vizuri nini inaweza kukutenganisha na mamako?
Nakwambia niko na kumbukumbu timamu kabisa yani.
Ha?
Ninapokueleza mimi.
Mbona nilienda mpaka kwa mamako jana nikambembeleza?
Shangazi wa macho yako.
Akupe radhi.
Shangazi wa macho yako hayo siamini kabisa.
Macho yangu uamini aje?
Wewe unaponitazama hivyo wafikiri ukweli.
Jana si ulinituma kwa mamako.
Eh?
Nilienda ama sikuenda?
Nikutuma. Sasa ukienda ukagonga ndo ukagonga mawe kule ukarejea tu ukaanza Mimi nilikuwa nakuaminia shangazi.
Nikarejea nikakwambia venye kuko. Nilikwambia ama sikukwambia?
Mimi nilikuwa nakuaminia kabisa.
Alafu mbona
Sasa mimi nashindwa na yeye sasa shangazi. Mbona ukaja ukanitupa sasa?
sija kutupa?
Eh? Baadaye ukaniambia mimi nakuachia, eh?
Ni ukweli wa mambo.
Kuna mambo vipi sasa?
Ni ukweli wa mambo.
Shalala.
Hakuwa ndivyo shangazi bwana.
Hamnipi muda.
Shangazi hakuwa ndivyo nakwambia.
Huyu mtoto ananikera.
Nipe muda ili introduce show.
Shangazi saa ingine naye pia.
Ai.
Nipe muda bwana.
Mimi nakwambia shangazi hapo utakuwa sasa unichezea hapo sikudanganya.
Chaki, nipe muda.
Sikuchezei.
Haya. Asante sana kwa kuangalia hii masaa yetu ambao yanaendelea hii wakati. Tukaingia hapa ndani kwa Chuck. Kasikia kana kwamba Chuck ameita Mamu. Ameitana shangazi. Kuingia ndani tukasikia makelele ambayo yako hali ya juu sana. Na tumeketi hapa tukikesha tukiona wakipiga kelele. Nasi tukasema hatuna budi, tutangoja tu. Swali langu la kwanza linaenda pale kwa Chuck. Chuck,
Naam bwana.
mbona ukawaita hawa wawili?
Bwana, unajua bwana nasikitika sana manake. Ndio maana ilibidi yani niwaita hasa Usta manake jana nilimuona kwa mtandao jana.
Anaitwa nani huyu?
Huyu sasa aitwa mamu huyo.
Mbona unasema Husna?
Hao wamoja, gora moja.
Husna, kwani wape?
Huyu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa sasa hivi nakwambia huyu Husna na yule mwenzake wote wanakaa pamoja Paloma. Mimi nashindwa ilikuwa eh?
Huyo nani? Tupe jina.
Paloma, Husna na huyu ndio nishangaza sana manake.
Ilikuwa plani yenyu, ilikuwa dili yenyu watatu hivi, ilikuwa dili yenyu.
Sasa plan bana kufikia hapo bwana, haikufikia hapo nakwambia, haikufikia hapo.
Check, ngoja nikwambie kitu moja.
Maana imenistua kwamba ile jambo eh?
Check, let me tell you one thing.
Na
What goes around comes around.
do.
What goes around comes around.
Sasa nikiamini yani vile mama aliniambia.
Hiyo ni jambo la kwanza unafaa kufikiria.
Nikiamini vile mama aliniambia kweli.
What goes around comes what? Around.
Sasa namwaminia mama alivyoniambia, sasa najua ni ukweli.
Yale yote. Maana mlikaa chini.
Maana nyinyi makupe, nyinyi makupe, nyinyi makupe nyinyi.
Shangazi. Mkakaa chini mkapanga. Mkapanga, mkaweka deal, mkaweka madeal, mkadhani sisi we are professional people. We are professional people. Hakuna kitu ambao mnaweza tuficha tukose kugundua. Shangazi, tukajua deal yenu yote.
Asalala.
Mkajadili yetu vipi? Yetu na nani?
Mkiwa na mamu, mkiwa na
Tulilifanya mimi na mama.
Kwani tulifanya nini tukiwa na shangazi?
cheki hapa. Kitu ya kwanza, huyu akakataa
Tulifanya nini?
Asalala.
tusiingie kwake kabisa usiku ambao ulikuwa wa jana.
Na sasa usiku mnakuja kufanya nini kwangu?
Na nyinyi pia ni wadaku sana. Mwe mnaenda kwa mtu usiku kufanya nini?
Usiku mnakuja kufanya nini kwangu?
Na huenda ako na mpenzi wake.
Message ikatumwa. 15,000 ilitoka wapi? 15,000 mara mbili ilitumwa kwake. Na hiyo message tulipata kutoka mbali sana. Ilikuwa ya nani hiyo 15,000?
Na aseme ilitoka wapi?
Kwani hana
Sasa
Tuambie.
vibarua? Hana vibarua, sie ni msichana. Sie mwanamke.
15 Tulipokea message.
Ilikuwa ya nani?
Na message tukisema ni ya nani?
Asalala.
Message ilikuwa ya nani? Watu wengi wanatuma pesa na hata jina ufanana.
Mimi nakwambia bwana, hawa makupe hawa makupe hawa.
Jina ufanana.
Deal gani uko nayo wewe na
Kunguni ana nafuu.
Dili gani?
Husna?
Mimi sina dili yoyote na Husna ama nani.
Husna na Paloma.
15,000 si Jack ndiye alikutumia?
Chak.
Mbona waharibu maneno tena shangazi?
Hapa kawa kangumu sasa.
Ah, si haribu.
Mambo gani tena sasa? Nyinyi makupe nyinyi.
Kupe gani?
Nyinyi makupe.
Kupe gani?
Chak, wewe ndio uliyetuma
Kupe vipi?
Ja.
pesa.
Ndio maana hata juzi mama kunipa zile stakabadhi, najua nyinyi mlikuwa na mambo yenu.
Tuseme tu, sema tu kweli.
Na ilikuwa mwajua mwataka munifyonze sasa.
Mambo gani hayo?
Nimegundua mwataka munifyonze.
Mambo gani?
Sasa hebu nikuulize,
Kama hizi dili mko
Situ
hebu nikuulize.
nazo, hizi dili hapo mko nazo.
Dili gani tuko nazo?
Eh?
Tuko na dili gani?
Wewe mpaka ngoja kwambie wewe Husna, Paloma, hebu niambie ilikuwaje kwaje?
Si hao ni mabibi zako, mimi nawajua. Si ni wako.
Asanta, si Husna bibi yake. Paloma bibi yake.
Paloma ni bibi yako.
Alafu
Sasa wewe mshane pamoja tena.
Tusiane pamoja aje?
Ah, kumuona mshane pamoja tena.
Mtu alinipigia simu sifai kuongea nao na nilikuwa nimewajua.
Muona pamoja kivipi?
Paloma namjua.
Haijafikia hapo. Sikiza kwambie mamu, haijafikia hapo manake.
Haijafikia hapo aje? Kitambo wanipigie, si mlikuwa mnaongea?
Hebu nikuulize hivi.
Sasa mambo gani tena sasa?
Hebu nikuulize. Husna Soiba.
Nyinyi mna jambo ficha eh?
Nani?
Husna Soiba nani?
Jambo gani?
Husna Soiba nani?
Na cheki pia pale tukisanitize check alikuwa amesema hivi, hata kama itachukua muda mgani ataoa Husna.
Sasa shangazi naye pia
Si ndio? Sasa unaniuliza swali kama unaniuliza nini na Husna ni bibi yako?
mambo mengine.
Hata kama atakuwa bibi wako wangapi?
Paloma ni bibi yako na watoto wako, eh?
Watano.
Wewe kwa hivyo,
Usiniingize kwa mambo zenu.
Kwa hivyo yeye alikuwa anamkera dada, anamkera mama yake.
Si ndio?
lakini ngoja mwambie kitu kimoja.
Eh.
Unajua saa zingine nyinyi mkifanya jambo litakuja liwakute nyinyi wenyewe. Maanake sasa hivi nyinyi mwajifanya mabingwa sio?
Hata wewe zinakukuta wewe mwenyewe.
Mwanizunguka, mwataka munifyonze, maanake nyinyi makupe najua nyinyi.
Hatukuzunguki.
Kamanda Mamu akajificha kwa hiyo muda wote ambao tumekuwa tukimtafuta, akaenda akajificha.
Hata pesa zako hatuna.
Haya muulize ajifichaje?
Sikujificha, Jack alinipigia simu nikuje kufua na mamake venye alinipata alinigonga.
Hata
Sasa ningerudi tena kwa Jack, si nikae kwangu.
Hata kama
ulikuja kufua ama pia ni bibi yake.
Mimi si bibi ya Jack. Jack, si wewe ulinipigia simu nikuje nifue?
Unaweza kuwa bibi ya Jack pia wewe.
sasa bwana, ngoja kwambie, sikiza kwambie mamu, ni hivi bwana. Eh? Mamu, nataka unieleze bana, nieleze hasi vipi mambo ilikuwa.
Mambo ilikuwa
Maanake sasa nyinyi vipi mnakaa pamoja yani? Eh, vipi mnakaa pamoja?
Hawajakwambia tunakaa pamoja. Si wewe ndio unafaa kujua kwanza tunakaa pamoja.
Eh? Sasa mimi kila saa itakuwa natembea mgongoni mwako nijue.
Sasa sasa wewe ulijuaje tunakaa pamoja na hatujaongea na wewe?
Sisi tulikuwa na mipango, sikiza bwana, tulikuwa na mipango tukapanga na wewe. Na mipango ilikwisha hiyo. Sasa wewe sasa hivi nasikia bado mko pamoja kivipi?
Mtu akinipigia na nilikuwa namjua lazima tuongee.
Au mna njama gani? Ah.
Mimi siishi na
Cheki nikiwa pale nyuma cheki nikiwa pale nyuma nilisikia wewe ndio unalipia mamu nyumba.
Na makosa sana maana yake.
Ni ukweli?
Mwanzo shangazi wewe, shangazi wewe. Shangazi.
Wewe niambie Jack.
Yaani imekuwa kuwa sasa hivi
Jibu swali.
Mjibu swali langu.
Acha kurukaruka kwangu unanukia.
shangazi nakwambia shangazi jibu.
Jack unaniruka.
Ah.
jibu hii swali.
Jibu hiyo swali. Nani anamlipia mamu nyumba?
Unaniruka hapa. Nani analipia mamu nyumba?
Nyinyi mchanganya.
Kwa hivyo ni bibi zako wote wanakaa huko, kwa hivyo mimi ndio mnanicheza akili.
Nani analipia mamu nyumba?
Muulize nani anamlipia.
Ni wewe. Alituambia jana unamlipia hiyo nyumba.
Yaani mamu wewe na mamu mbona unataka kuunganisha jamani mamu? Mambo gani tena mamu?
Kugonganisha nini? Wewe sema, si amekuuliza, usijibu swali yenye umeulizwa.
Sasa mamu yani uko kuruka saa zote.
Usiingie kwangu,
Eh?
Kwani wewe ni mfanyikazi wake?
ongea na mimi si mfanyikazi wako.
Mamu si mtu mzuri, sikudanganyi.
Si mtu mzuri aje. Na wewe ni mzuri.
Wewe si mtu mzuri, eh?
Na wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri.
Ah, mimi mzuri kwa nini?
Hao ni mabibi zako, mimi nilijuana na hao juu yako.
Sasa mbona ujiingize ingize sasa kwao sana, unaona?
Mimi sikuingizi.
Ah, mbona ujiingiza kwao sana?
Ongea na shangazi ndio hebu.
Wewe yafaa ujitoe kabisa shanga nini mamu bwana. Wewe kwa ifai kabisa mwanzo kwa mambo hayo, unaona?
Paloma si ni bibi yako? Si alikuwa bibi yako? Na ni kazini yangu.
Alikuwa bibi yangu, sikatai, eh.
Na hata nilikuwa nakuangalia watoto. Nani alikuwa analinda watoto wako?
Cheki Jack.
Sasa ngoja kuuliza sasa mipango zenu nini sasa? Maana kunifyonza sio?
Cheki niko na swali moja.
Mungu wa makupe maana sio eh?
Mwambie hatuna pesa haja na pesa zake, tunamfyoza nini?
Aya Jack anijibu. Acha
Ah, kama mna haja mbona mko hapa sasa? Eh? Fanya hivi,
Jack nijibu hapa.
Nilikwambia jana hivi, hizo makata za dadako amekupatia na roho mbaya, sitaki hata shilingi yako.
mimi fanya hivi. Awe kuongea tu ongea. Kwanza nakujua shangazi wewe.
Sitaki hata jela zako sizitaki.
Jack.
Sasa mimi fanya hivi, mimi nawaita kwa uzuri.
Jack. Jack nijibu swali.
Nawaita hapa tuelewane na muniulize. Na pia nataka kuuliza, nataka kujua sababu gani sasa. Ninyi watatu kwa pamoja hivyo na mambo gani kuendelea pale? Maana mimi pia nashangaa sasa hivi yani. Mambo tibuka tibuka nashindwa vipi sasa masaa hii watu wana sanitize, naona mambo mengi mengi yafanyika fanyika.
Unashangaa nini? Uliona gani na gani?
Eh? Nilikuona mtandaoni wewe. Simu yako kabisa sanitiziwa, nilikuona kabisa yani.
Unisantizia mamu.
Mambo mengi yalitokea tokea, hapana sikuamini yani.
Mimi
Mamu, eh?
Muulize, nimuona kwa mtandao kabisa yani.
nilisanitiziwa wapi? Mimi
Ndio maana ikabidi muite, hakujua maana yake nimuone.
Wewe unapatia simu yako pia.
Eh?
jana nilisanitiziwa wapi? Uliniona?
Yaani unaruka, unaruka live, unaruka, unaruka.
Uliniona? Jack wewe uko na zako.
Yaani unaruka.
Itabidi tu nicheke hapa nyuma.
Yaani mamu unaruka machoni mwangu unaruka kabisa.
Hey.
Eh? Na mimi nakwambia hali halisi ilivyo.
Sasa unataka mimi nikwambie nini?
Eh?
Nikwambie nini mimi?
Wewe kuingilia mambo yetu kwa nini sasa kuingilia hapo? Na kuanza kuchanganya watu maanake, eh?
Mimi naingilia mambo zenu. Si wewe unaishi na Wanja.
Wasema ngoja, wasema hoja sanitiziwa sio?
Ushainiona kwako tangu nitoke hapa kwa hata nishai kupigia simu.
Hujasanitiziwa wewe.
Eh?
Hujasanitiziwa ndio kusema.
Sijasanitiziwa mimi.
Una uhakika?
Eh. Nini inaonyesha?
Ah. Wacha nikachukue simu. Ngoja.
Njoo kwanza,
Kwanza nini?
Kaa hapa chini.
Eh?
keti hapa. Mambo ya simu achana nayo baadaye.
Eh, simu gani mama unaenda kuchukua simu wapi?
Malake wenyewe wawili nikiangalia macho yenu mimi najua.
Macho yetu.
Macho yetu
Najua.
Yangu unaona nini? Unaniona nini?
tumekuwa nini?
Mimi najua nyinyi vinyonga
Imejiandika nini? Imejiandika hapa? Hebu
Imeandika kwa uso.
nyote hapa.
niambie.
Eh? Eh? Mwanzo shangazi wewe, shangazi wewe.
Unaona nini kwa macho yangu?
Wewe kama unalala kwa darasa utaamshwa.
Shangazi wewe.
Nimekuuliza mamu anaishi na kina
Shangazi
Ni nini unaona?
nani?
kumbe kwamba shangazi wewe, shangazi yangu mimi kwa nakuaminia kabisa.
Watu wanaishi kwa mamu na kina nani?
Wewe ndo mkubwa kabisa, hata ungenionyesha njia ungenifunza njia.
Jack, hebu nisikize nisikize.
Lakini wewe sasa ndo unisaliti shangazi.
Hebu nisikize nisikize pole pole. Nani alileta Husna Nairobi?
Wewe tu kunifyonza, eh?
Nani alileta Husna Nairobi?
Simama na leta.
Imekuwaje anaishi kwa
Alimleta kwa nia gani?
imekuwaje anaishi kwa mamu?
Anaishi kwangu.
Sasa mimi kinachoshangaza Husna, Paloma, eh? Na Mamu. Hiyo picha pamoja, wakiwa pamoja, wanakaa chumba kimoja. Eh?
Yeah.
Sasa hapo.
Na Paloma namuelewa mimi Paloma. Sasa simuelewi Paloma.
Acha nikucheke tena.
Na Husna umuelewi?
Ngoja jambo lifanya.
Uliambiwa uamshe, amsha akili.
Sasa wewe unajua kilichonifanya nimwache Husna
Amsha utaamsha wewe.
Eh.
nini Paloma jua nini?
Na sijui.
Hamjui?
Sijui mimi.
Mimi najua.
Labda shangazi anajua, mimi sijui.
Alafu niwapate nyote mko pamoja.
Eh?
Kivipi?
Sasa
Na venye
Eh?
tuambie.
umetupata ama umewaona?
Nimeona kwa mtandao bana.
Kwa mtandao,
Eh?
Uliona sura yao?
uliwaona hadi hao kwa mtandao?
Mama, utaelewa hii kitu ambayo Jack anasema. Anasema anamaanisha nyinyi wote ni washagaji.
Sasa vuta network maana usikii wewe. Sasa imekuwaje yote mkae pamoja na niliona mtandaoni kabisa hati mnaishi siku wapi huko na mnakaa pamoja. Kivipi?
Hey.
Haya basi acha nikwambie.
Alafu niliwaambia kabisa, niliwaambia wewe bana biashara yangu na yako nilikwambia imeishia pale.
Unataka kusema wako kwa LGBTQ.
Sasa atajazia mwenyewe.
Kwa taarifa yako nimekuuliza hivi, imekuwaje Husna?
Oh. Ai.
Ni mtoto wa mama. Imekuwaje akaingia kwa kina Paloma?
Labda muambukize. Maana shida hiyo picha.
Upo.
Hiyo picha ilikujaje hiyo picha? Mpaka Husna, Paloma wako pamoja.
Na si unaongeanga na Husna?
Na mamu huyu wako naye.
Unaongeanga na Husna?
Anaongeaga na Husna.
Mnaongeanga?
Sasa naongea na shida kwa.
Subhanallah.
Hebu kuuliza ni nini anafanya kwangu?
Na nani analipa hiyo nyumba?
Alafu huku unanilaumu
Eh?
Nani analipa hiyo nyumba?
mimi?
No.
Paloma, Husna na hao ni mabibi zake.
Nani analipa hiyo nyumba?
Yeah, dada.
Hawa wana jambo fiche hawa. Wana jambo fiche kabisa, sielewi mimi maana yake. Eh? Ama alizunguka jamani. Eh? Na njama gani maana yake?
Hebu nikuulize, dada anajua penye Husna yuko?
Eh?
Dada anajua penye Husna yuko?
Sasa ndio kumuuliza, hajui aliko. Maana yake sasa yeye mwenyewe pia atatizika na Husna.
Hajui penye Husna yuko.
Aha. Sasa sijui kwaje. Maana yake sasa mimi ndo nashangaa hapa kabisa, nyote watatu mko pamoja. Unajua
Na si pale niliona mliongea na Husna lini? Tarehe 3. Ulimuuliza ako wapi kama huku muuliza na mnaongea na umuulizi mahali yako.
yangu na Husna. Mimi naongea na
Yako na Husna.
yangu
Kwa hivyo wewe una madharau, unamdharau dada.
Mnaongea na umuulizi.
na nyinyi wawili hapa nyinyi bana siwapendi sasa. Maana najua njama zenu.
Unamdharau dada. Kumbe unakula chini chini. Yeye anamtafuta Husna, wewe unajua Husna umemficha kwa mamu.
Sisi ni tatu.
Mnamficha wapi huko? Mnamficha wapi huko Husna? Ulisikia namficha kwa huyu? Eh?
Alafu unasema wacha kumbe umemficha Husna.
Mimi hata sasa hivi sijui, hata sasa hivi sijui pale nani, sijui ilikuwa jikwaje wakapatana na Husna wakaishi pamoja, sijui kwa nini. Sasa zaidi kuharibu, basi afadhali wawili Husna, sasa Paloma yuko ndani kivipi?
Asante.
Eh? Sasa hapo unajua kuna njama maana yake.
Utajua wewe. Utajua wewe.
Hapo unajua kuna njama ficha maana yake.
Utajua wewe.
Hmm?
Amka kwa darasa, uliambiwa ufungue.
Sasa shangazi kila siku mkaa tu amka kwa darasa kivipi sasa? Eh?
Wameishi hao mabibi zako wote pamoja.
Shangazi wewe kwa nyoka, sio?
Nyumba wao ndio unawalipia.
Shangazi wewe nyoka.
Mimi si nyoka, nilikwambia pesa zako sizitaki.
Shangazi nakwambia bwana, sasa shangaza maana yake.
Amka.
Eh, sielewi kabisa ni yako nini hasa.
Alafu unatudanganya ati wamemsanitize.
Itabidi uelewe.
Wamekusanitize ngapi?
Kwa
Una hakika walimsanitize huyo?
hivyo shangazi ilikuwa ni yako kunifyonza tu, sio?
Anakufyonza nini? Umeninunulia nini?
Unifyonze alafu wewe, sio?
Nikufyonza nini? Sijakuhepa.
Eh? Maana
Sijakuhepa. Ni ile madhara unamfanyia dada ndio maana nimekuhepa.
dada vipi mamangu yule madhara gani anafanyia mimi? Eh?
Hauna msimamo.
Madhara gani?
Msimamo gani?
Sasa wewe ni bwana Paloma, wewe ni bwana Husna ama bwana Wanja?
Husna Wanja.
Kwa sababu hao wanawake wote umewaficha.
Mwingine ndio huyo sijui anaitwa nani?
Mimi wajua Wanja ndo niko naye mimi, Wanja ndo niko naye. Sasa mbona moja kuharibu sasa?
Kuna Wanja.
Mbona moja kuharibu sasa?
Kati ya hao wanawake wote watatu na mamako unamtaka nani? Cheki.
Wewe bana shangazi, acha kuzingua sasa.
Cheki, una wanawake wangapi?
Sawa.
Asante, niulizie.
Ahesabu.
Mimi kwa sasa hivi Wanja ndo nampenda mimi Wanja.
Unaona
Ati Wanja.
Kwa sasa hivi Wanja ndo niko na mimi.
Paloma ni nani?
Mkeo wa kwanza, cha nikujibie.
Aya, Husna.
Mkeo wa tatu.
Na umemwahidi utamuoa.
Utamuoa watatu.
Haya, tuna nani tena pale?
Ule Wanja.
Tuko mwingine wa Ufaransa pale.
Wanja.
Ah, yule wa nje yule
Mfaransa, ule mzungu.
Hapana, hata una mtoto naye.
wa nje. Mimi nasema wale hapa. Basi nasema wale wako hapa basi.
Una mtoto naye pale juu.
Sikatai jameni.
Haya. Na
Ako na mtoto naye?
ana mtoto wakati tulipopitia simu lake tukaona ako na mtoto naye. Haya.
Bwana mimi nashangaa hata sijui kwa nini niwaita hapa jameni.
Aha.
Tena tuende tena hapo kwingine.
Yaani mje mkoroge tu hadi.
Tena unasema Wanja. Red flags.
Sasa jomba ukazana red flag. Nani ngoja, nani aliyekamilifu hapa?
Red flags. Kubwa. Red flag.
Nani aliyekamilifu hapa? Shangazi ushakuwa na mahusiano, ushakuwa na mahusiano.
Lakini siwoe halali.
Sasa nia yako ulikuwa ulituita, ulikuwa unatuitia nini?
Mimi
Uko unatuitia?
sasa mimi niwaita maana yake niliona mtandaoni kabisa kwamba mimi Paloma ambao alikuwa ni ex wangu, sawa bwana, yuko na Husna kipenzi cha mama yule, alafu na mamu huyu, wote wako pamoja.
Una hakika?
Kuna njama hapo. Na shangazi pia nakushuku wewe pia uko nayo.
Una hakika? Una hakika umeona?
Shangazi uko nayo.
Hebu nipe muda kidogo niongee, nisikie pia huyo.
Shangazi uko nayo.
Siku ambayo ilikuwa jana ulituambia tusiingie kwako. Mbona tusiingie kwako?
Kwa nini?
Ilikuwa ni usiku, juu mlikuja kwangu usiku.
Na kama ulikuwa na mtu wako wa mpango wako wa kando.
Singekubali muingie.
Na haya tena tuendelee. Nina maswali kidogo kwa wewe. Swali lingine, mbona mnaishi na Husna na Paloma nyumba moja?
Amuulize swali. Jibu.
Uliwaona venye su hamkuingia kwangu na hamkuwaona.
Unajua sisi tunafanyanga investigation ambayo iko clear. Na tukifanya investigation tunajuanga, tukikuja usiku tunajua sababu zetu za kuja pale. Husna hiyo masaa ndiye alikuwa aliingia, alafu Paloma alikuwa jana kutoka kwa nyumba. Husna naye aliingia kitu ya saa 1. Nawe uliingia kwa nyumba masaa ya saa 10. Nasi tukasema sababu nyinyi wote mmeingia, nasi ndio tukaingia masaa yenye ambao tunajua nyinyi wote mko kwa nyumba. Ukatuambia tukabisha mlango, ukasema hapa mwingi.
Si hamngeingia.
Ukatuitia kiateka wakatufukuza nje, na ukatoka nje. So hata wewe ulikuwa mkali juu ulikuwa mkali. Kwa hivyo hiyo inamaanisha hawa wote mlikuwa nao kwa nyumba.
Basi.
Na kwa hivyo niambie sababu ambao mlikuwa mnafanya nao ni nini mnazungumzia, ama ni jambo gani mnazungumzia iko chini ambayo si hatuelewi.
Jack, hebu kalete hiyo simu yako hebu tukalete hiyo simu yako.
Ndio maana nimekuita hapa.
Siamini kama sijui mambo ya kusanitize hiyo, mimi siamini.
Yaani lete simu kwanza tuone.
Kalete simu.
Hapana.
Ndio maana yake nimekuita hapa.
Hapana. Mimi mwenyewe ni sure nilikuwa hapo.
Alete simu.
Wacha ngalete simu. Wacha ngalete simu.
Paloma anaweza kuja kwangu juu ni kazini yangu.
Mungu alichezea sasa hivi.
Waletee simu. Nenda waletee simu.
Au ulikubaliaje kuwapatia simu?
Sasa walikuwa wanataka simu, mimi ningefanya nini?
Na ile simu nyingine ndio ulikupatia ile mkebe mkebe ni ya kazi gani?
Ile hawataki, wanataka hii kubwa. Sasa hiyo ndio inaonyesha kila kitu. Sasa mimi ningefanya.
Sasa ungeificha ungeambia sio yako, ungewapatia ile mkebe.
Ilikuwa tu hapa kwa mfuko, walikuwa wanaona wakaniambia.
Ungeambia ni ya jirani amekutuma umazima kupiga simu.
Lakini mimi sikuwa najua. Sasa venye umejua venye hao watu walinihanda. Walinihanda.
Anyi naye pia pelekeni maneno polepole.
Hadi kwanza sikuwa nataka hata waingie kwa nyumba.
Hebu niambieni siri, mnapanga nini pale kwa nyumba?
Dili lingine na hakuna.
Dira hakuna.
Walikuja tu kunitembelea tu.
Hapana, unajua unafaa uniambie.
Sasa umejua Paloma ni kazini yangu. Sasa Husna hana mahali pa
Husna hana mahali pa kulala.
Na usina pale pa kulala.
kulala.
So mnakaa na wao aje?
Mimi nakaa nao juu sasa anasikia aibu.
Kwa sababu Husna pia anasikia aibu kurudi kwao.
Wewe tulia, acha nisikie na huyu. Unajua huyu ako na udau. Huyu ako na udau. Nataka uniambie udau wote.
Alisema kwao msichana akishatoka aende aoleke, anaendanga hivyo hakuna kurudi. Sasa ni maibu alikuwa anaogopa. Sasa venye Paloma alikuja kwangu, tukakaa na Paloma.
Anaibika.
Mimi nilimuelezea kila kitu. Nikaelezea Paloma venye kunaenda nini. Naye alisema ako sawa, hataki kuoleka. Sasa shida yenye alikuwa anaona.
Unajua mimi niko na 100,000 100,000 nataka kupea uniambie kale kadiri. Unajua sisi tunajuanga na tuna already tushajua kitu mmepanga. Hata tuliona sisi tulikuja tukajua 15,000 ushatumiwa. Tuliona tushajua. Na mimi sasa nataka nikupe 100,000 nijue kama ni ukweli sababu mimi already nishajua kitu mnapanga.
Pesa na sitaki.
Tuko kwa mtandao.
Mimi sitaki pesa. Pesa sitaki.
Kwa mtandao.
Naongea na huyu. Naongea na huyu.
Pesa sitaki. Labda nikwambie tu lakini hata siwezi nikakwambia,
Hebu niambie.
Shangazi, shangazi.
nakwambia juu ilikuwa.
Shangazi.
Hey!
Sasa mambo hayo sasa kwambia.
Hey.
Kwani umekimbia?
Nakwenda na yani na hasira kweli manake. Na hasira kweli. Yaani weza ruka live yani.
Mimi hata nina simu yangu hapa.
Eh?
Hata mimi nilikuwa hata mimi najua.
Simu hapa.
Huyu nani mamu?
Unaona?
Huyu nani? Ah, yeye shangazi.
Ah, shangazi.
Hizi ni utani utani zenu tu.
Utani gani? Eh?
Sanitizer sanitizer.
Ah, sikiza. Mimi bwana, ngoja kuambia kitu kimoja. Mimi niliona conversation yote manake. Manake nilikuwa na mtandaoni kabisa. Na sikuweza kuvumilia.
Cheki uko nje kama machia. Unaona vile umetupwa nje. Sikuone, yani nakuona tu. Sijui niseme nini kitu mbao.
Sasa manake naona kama kuna njama, ndo manake nikasema afadhali leo tuyamalize hapa hapa.
East all.
Aya, sasa ulikuwa unataka vipi?
Sikiza.
Mm.
Joshua kaa kando. Mimi nilikuwa nataka huyo kiukweli.
Nika kando.
Niambie.
Eh?
Mwambie.
Nataka uniambie tu kiukweli jamani.
Kwambie nini?
Leo tumalize mambo haya, sawa?
Gani?
Ila kama una mpango wote ambao unataka kunimaliza, kunifyonza, kuniharibia, kufanya nini?
Kwani nakumaliza mimi ni wenu? Nakumaliza aje? Mimi ni wenu?
Yaani
Mbona kasi stako?
wazao binti macho makavu, sikudanganyi, wala tena macho makavu, sikudanganyi. Yaani
Ah, kuuliza tu vizuri.
Si mimi si wenu.
unaruka live.
Anakumaliza vipi? Wanawake anakaa nao ni wake zako.
Si ndio?
Sasa kwa hivyo ishie hivyo hivyo, si ndio? Hivyo unataka?
Mwambie atajua yeye.
Mimi sikuambia wakuje kwangu. Ongea nao, na niko na namba yao, si waulize, waambie waende.
Na huwezi fukuza mtu na Nairobi.
Juu mimi sikuwaita.
Maanake sasa kama hizo hela.
Na hata unaongea na hao.
Sikatai naongea nao jamani, sikatai.
Sasa shida ni nini?
Eh? Lakini mbona uchochezi?
Kwa hivyo yuko hebu niambie anaongeaga nao?
Si wanaongea.
Na huko ametuweka kufanya bidii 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 na wanja wanja.
Shangazi.
Ananiweka hapa na ma stress zake na wanaongea.
Huko anaongea nao.
Sema tu kweli, si mnaongea.
Paloma sababu ya mtoto. Paloma sababu ya watoto.
Ah, na Husna mnaongea na sababu ya nini?
Ha?
Na huku mwambii mdada unajua penye Husna yuko.
Sasa kama hujajua basi amuelezee vizuri mama ajue. Sasa mimi ndo kumuelezea
Mimi
Wao unajua si unaongea na
mama.
si wewe unaongea na yeye, wewe ndio unafaa kujua mahali Husna yako kwanza.
Husna.
Unaongea na mtu hata hujui mahali ya kwao hayuko.
Sasa uko na yeye. Wataka mpasue mbarika. Ngoja, wataka mpasue mbarika. Eh? Wataka sopoe kila kitu.
Toboa.
Soboa.
Eh?
Leo nataka kila mtu atoboe. Toboa.
Maanake unajua kukaa nao pale kuna jambo fulani.
Jambo gani hiyo?
Gani hilo?
Si unajua hiyo jambo, si yasema.
Maanake unajua mkiwa pamoja mna misheni pale.
Misheni gani?
Hamwezi kuwa mtakaa pamoja tu hivyo yani.
Kwa hivyo yote anajua hizo missions zetu.
Ngoja mwambie, hawezi kaa mbumbumbu tu vile pamoja yani, unaona?
Ah.
Unatujua, mimi unanijua, mimi unanijua.
Hawa kuna misheni pale lazima.
Waambie ama
Paloma nakwambia ile misheni ulipiga, mimi najua.
Paloma ndio unamjua na Husna unamjua, mimi unijui.
Ile misheni ulimpigia Paloma naitambua vizuri sana. Kwa hivyo huenda hii pia na kutambua vizuri.
Kwa hivyo
Alafu wewe macho makavu kweli yani.
unataka kusema mama,
Hebu mcheke alivyo. Yaani huyu ngoja kuulize. Huyu mama hebu tizama alivyo. Yaani macho makavu anaruka live yani. Tena kwangu namuita hapa fresh kwa uzuri. Maana namuita kidogo ni mojoji nielewe mambo ilivyo, sio bwana? Yoja tena tutatue maneno yaruka. Iweje aruke ruke sawa?
Sasa mimi unataka niseme nini?
unajua
Sema ukweli kilichotokea pale.
Ukweli gani? Na wewe useme ukweli juu unaongea nao.
Mm.
Mimi nakwambia hata kaenda kotini huyo kufunga, sikudanganya.
Fanyisha vipi wewe amenitia nini?
Huyu.
Umejua nini shangazi, mwambie.
Ndio, ongea na shangazi umemwita.
Au shangazi mimi raha yangu tu yani kumuona tu kigeugeu kilumbu, kugeuka tu saa zote. Huyu chameleon huyu. Sasa raha yangu tu nishamtambua, lakini sasa huyu ndo macho makavu.
Sasa raha yako ni mamako ateseke ama ni nini?
Eh? Mamangu
Unamzungusha kwa nini?
Ah, shika hapa.
Unamzungusha kwa nini?
Umwambie ukweli.
Umemwibia mpaka Husna, umemficha huku. Mama yako hana raha mali yako. Kumbe unajua penye Husna yuko. Unamwambia akae tu utamuoa hata kama ni miaka 10.
Na Wanja.
Eh?
Mwamtakia nini?
Wanja.
Eh.
Mimi niliongea na Wanja tu, ushaisikia nikitaja Wanja hapo?
Sio taki na Wanja.
Hatuna uhusiano yetu na Wanja. Wanja ni wako.
Hakika.
Eh, ni wako.
Yule wa kumtusi yule. Yule anamuonyesha mamake madhara, yule pia ni mwanamke. Hey, toba. Kiama nyekundu.
Shangazi, yani shangazi unaweza ongea hivyo shangazi wewe.
Jana mwanamke ameishika.
Sasa
Mamu wewe venye una hasira ungesimama hapa ungempiga.
Hadi anataka kumgonga hedi nini?
Ati
Haya aoni, ni mamu anaona.
Shangazi, wacha kumwingia Wanja bwana.
Hey!
Wacha kumwingia Wanja kabisa.
Na mwingia Wanjani.
Unajua Wanja ndio mimi nakwambia na mambo yote.
Nini anakupakata na mamako ameketi.
Na shida wapi?
Sasa Jack, umetuita, ulikuwa unataka kunifanyaje ama ulikuwa unataka tuseme nini?
Shida wapi?
Hiyo maneno ishe, mimi nataka kuenda.
Kwa hivyo kati ya Wanja na mamako unamtaka nani?
Eh.
Mimi nataka useme ukweli.
Niseme ukweli gani? Kwanza wewe sema ukweli ndio mimi niseme.
Nyote watatu pale, nyote watatu pale.
Watatu gani?
Sikiza.
Mwambie dada.
Usi
Wewe unajua kwangu. Unajua kwangu.
Mimi najua.
Unawaona unajua kwangu.
Mimi najua.
Kwa hivyo tutarudi kwa mama yake tumwambie Husna yuko kwako. Naenda lileta Husna kwako. Hata Wanja ajue.
Hebu nikuulize, unaweza ongea na mtu hata umuulizi uko wapi?
Acheni niharibia, acheni niharibia kabisa.
Kuongea tu, kuongea tu. Mnaongea na hata umuulizi mtu uko wapi?
Yule ni mtu mzima.
Mtu mzima. Sasa wewe si anakulizanga venye unaendelea?
Zile karata ya cheza sizielewi mimi pia.
Karata gani?
Yeye muulize yuko wapi?
Maana siwezi kuona
Na hata huyo Husna ndio utaishi naye. Wachana na mama huyu, unatuambia hapa Wanja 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 kitu gani?
ala ala.
Si unasikia umesema ati hapa anajaribu kusema ati uletea Baroma bibi.
Sasa umesikia hiyo?
Yule msichana ameshika dini, hawezi kuwa msagaji.
Umesikia?
Husna hawezi kuwa msagaji.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Umesikia semaje? Ati nitaoa Husna.
Nashinda ukipatia mamako stress azunguke huko
Ati
Azunguke
azunguke huko
Wanja.
kwa azunguke, kuna unajua kila kitu.
azunguke huko. Na unajua kila kitu. Utazunguka, hujachoka bado.
Sasa
Utakonda di tumbo iishe.
yani mamu yani sasa hivi
Na kwanza sisi ametuweka tumbembeleze Wanja Wanja.
kwani bure?
Kumbe umenunua nini?
Bure.
Shilingi 2000 ulinipatia usijui miezi mitatu iliyoisha.
Kwani bure?
Nikutapikie elfu zako mbili.
Yatoe pwani sasa hivi. Mwangalie.
Hata nikishuta hivi nashuta pesa.
Sikiza kwambia, mamu. Yaani sasa hivi kumbe pia jamaa yako ya Wanja pia umtaki, sio?
Namba gani?
Sasa nakuomba, eh? Weka mambo bayana.
Usiniombe, mimi si Mungu.
Nasikia alivyo mjeuri huyo.
Cheki ukabaki kwa nyumba.
Unajua yanishangaza huyu, yanishangaza kabisa, yanishangaza kabisa huyu.
Usikubali mama, unajua mamake Jack akitupa laana
Na venye alinigonga, wewe uliona venye aliniambia mama, We patia mamako fanya mamako akuwe na amani.
itabaki kwa watoto wa dada yako.
Watu wasema, ngoja kwambie, ngoja kwambie.
Oa bibi yenye mamako anataka.
Unajua kuna nini?
Usipatie mamako stress.
Press.
Sasa kuna wale unasikia ukienda kotini kuna mtu macho makavu.
Ni mimi.
Hakuna vile za kubali ndio huyu.
Na bado.
Ona hivi bado inaendelea kukataa tu.
Bado.
Wanataka kusema huku kwa jana hatukusanitize jana.
Yaruka.
Si unionyeshe hiyo nini yenye nisanitize.
Si umeonyeshwa?
Sima kuonesha. Kuonesha
Ama hizo ni hiyo mchezo wa kuigiza, sanitize vitu gani?
huyu kazi yake ngumu kabisa huyu.
Ama
Sanitize
Kuna nani?
iko
vitu gani?
Eh?
kwa wewe.
Maana ngoja kuambia kitu kimoja. Nataka tuelewane hapa shangazi. Tuacheni mchezo. Tuacheni mambo ya kuzungushana.
Mimi nishawacha.
Mambo ya kuzungushana huko.
Nilikuwa mimi nishawacha, nilikwambia nini kati ya Wanja na mama yako?
Sikiza, sikiza mamu.
Utajua. Nilikwambia hata ukitoa saizi milioni sitaki kwa sababu dadangu ana roho mbaya, amekasirika.
Wewe ukatae pesa, shangazi mimi nakujua. Ukatae mapende.
Lakini ukinunua nyama nala.
Sasa mama, unajua
Ukinilia kuku nala.
na mama mbona
Na mimi dada yangu akasirika mimi huko.
sasa mama wewe jifanye una play safe, ndio?
Si ku play safe na play nini safe.
Eh?
Huyo ni dadake,
Maana
Huyo ni
lazima afuate kenye dadake amesema na ni mkubwa
wajifanya huku huko huku huko.
asante.
wake.
Eh? Wajifanya chameleon maana yake.
Cheki.
Huku wageuza rangi, ukija huku wangu wageuza rangi.
Cheki nina swali.
Eh?
Cheki.
Kule mama mchekea chekea. Shangazi watu waishi hivyo
Cheki.
Mama yako amekasirika na mimi, hana raha na mimi.
shangazi. Ah, shangazi watu waishi hivyo kabisa shangazi. Watu waishi hivyo.
Mama yako hana raha na mimi.
Wasemaje mzee eh?
Mimi na swali moja tu.
Naam.
Upewe hapa binti mrembo sana. Na hapa upewe mama yako. Utamchagua nani?
Namchagua mama.
Na alafu
Shamaliza mchezo.
jana ama siku ambazo zimepita,
Na.
mbona uruhusu mambo yafanyike?
Naam.
Kama vile mama yako. Mbona sasa hata anajua hujui pale anakaa? Haujui hata kidogo.
Pale mama ishi.
Haujui.
Ah, mama namuelewa, mama na maswaiba wengi kweli yani.
Masaiba wengi.
Mama maanake anajua, ha?
Afadhali mimi unasema kigeugeu najua mali anakaa.
Kama alikwenda kwa shangazi akafukuzwa, shangazi akamtimua mama huyu.
Wewe unajua mahali mama yako anakaa?
Huyu mwenyewe ndiye alimfukuza.
Kisha ndo anaongea nini sasa ushangazi?
Huyu
Wewe shangazi umuudhi wewe.
Lakini najua mali yako.
Yeye hata hajakanyaga.
Ikiwa mimi ni dada yangu naweza mbembeleza.
Yaani ukafukuza mama, ukafukuza mama.
Nakuuliza ni dada yangu nilimbembeleza nikampata penye anaishi.
Alafu hapa chini kuongea nini? Shangazi uko kwangu hapa.
Wewe ni mama yako, hujambembeleza ukatafuta mali uko tu kwa wanawake, uko tu kwa wanawake.
Ah, wewe bana usiingie mambo ya mama tafadhali bwana. Wanawake gani?
tukiendelea pale kwenye studio zetu ambao naona director wetu anasema twende twende twende, tukapigiwa simu pale nyuma.
Ah, shangazi wewe na mambo yako shangazi wewe. Ah. Hiyo mambo inishangaza sana manake.
Hapa nyuma nao kukawa na kelele, akisema yeye hakusanitiziwa, lakini nami nikiwa pale jana nikiona tukimsanitize akisema naishi na nani, Husna Aroma, wafanya nini? Director, kati hiyo kitu, kati hiyo kitu.
Mwongo huyu.